Mfuatiliaji wa SNADAREAL- Tv, leo hii tuko mkoani Mtwara na hapa ni kata ya Shangani. Bila shaka leo hii niko na mgombea udiwani wa kata ya Shangani, atajitambulisha majina yake, lakini atatuambia yeye amejipanga vipi kuwahudumia wananchi wa Shangani pindi tu atakapochaguliwa kwa kura nyingi za kishindo. Karibu na utajitambulisha majina yako.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Mohamed Sinani, ni mteule diwani mteule wa kata ya Shangani iliyoko manispaa ya Mtwara Mikindani.
Naam. Okay. Okay.
Ni mteule ambaye nimethibitishwa na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kupigiwa kura, lakini nikathibitishwa na vikao vilivyokaendelea kwa ngazi yangu ya chama, ya kata, lakini wilaya na mpaka mkoa.
Naam. Okay.
Kwa hivyo mimi ni diwani niliyehalalishwa na wanachama, lakini pia na vikao vya chama chetu cha Mapinduzi.
Na okay, hongera sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Okay, nimefika hapa kata ya Shangani.
Ndio.
Nimejionea jinsi wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi walivyo na hamasa na shauku. Kama unakumbuka jana ile umenipitisha kwenye mitaa, nimejionea watu ambavyo wanakupokea, wanavyokupungia mkono.
Naam.
Kwanza wewe hii inakupa picha gani au unajisikiaje?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, mimi inanipa faraja sana kuona kwamba wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi wamenipokea, lakini pia mwitikio umekuwa mkubwa.
Naam.
Hii ni ishara nzuri kwangu, na niwaahidi kupitia mahojiano haya ndugu mtangazaji ni kwamba sitowaangusha. Furaha yao, imani yao kwangu ni kitu ambacho nitawalipa. Nitawalipa kwa kuwaletea maendeleo, lakini pia nitawalipa kwa kuwa nao bega kwa bega kwa mambo ambayo yanatuhusu katika kata yetu ya Shangani, lakini si Shangani tu peke yake, bali ni manispaa yetu ya Mtwara Mikindani.
Lakini hebu tulia kidogo kwa hapo. Hii ni mara yako ya ngapi ya kugombea?
Hii ni mara yangu ya kwanza kugombea, kwa hiyo wanachama nashukuru wamenithibitisha na nimepita kwa kishindo.
Oh, hongera. Okay. Lakini hebu tuambie sasa, imetokea Oktoba 29 tunasema
Tunatiki, tunatiki, tunatiki.
tunatiki. Okay. Watu wanatiki wapi?
Wanatiki kwa Mama Samia Suluhu Hassan, wanatiki kwa mbunge wetu Joeli Arthur Nanauka, mbunge msomi, kijana mwenye sifa kede kede, anatosha.
Ehe. Ambaye ni ehe. Okay. Now,
Lakini pia watatiki kwa wale ambao wanapatikana kata ya Shangani, ni kwa diwani Mohamed Sinani, kutakuwa na tiki pale tatu za Mama Samia, tiki ya mbunge, lakini pia kwa tiki ya diwani. Halikadhalika na kata zingine zinazozunguka Mtwara manispaa, watu watatiki. Ndugu mtangazaji, hilo ondoa shaka kabisa, watu watatiki kura nyingi kwa CCM.
Wananchi watarajie nini sasa kutoka kwa diwani?
Wananchi watarajie makubwa sana kutoka kwa diwani, kwamba diwani uliomchagua si diwani wa wasiwasi, ni diwani ambaye anajua nini mtazamo wa kata yake, nini changamoto. Changamoto zipo katika kata yetu ambazo mtangulizi wangu alikuwepo ni diwani wa CCM. Kwa hiyo kuna yale ambayo yeye aliyafanya kama diwani, lakini kwa nafasi yake mimi ni taratibu na mila za chama chetu cha Mapinduzi, ndugu mtangazaji, kupokezana vijiti.
Naam. Naam.
Kwa hiyo yule aliyenitangulia amefanya mazuri mengi sana, na hivyo mimi na ambaye sasa hivi nimepewa idhini hiyo na wanachama, nikishafika pale nitafanya mambo mengi mazuri kwenye swala la miundombinu, lakini pia maji, lakini kuna swala la mikopo. Mama yetu Samia Suluhu Hassan Dokta, yeye ameelekeza kwenye kusaidia wananchi wake, ameshusha fedha nyingi sana kwa ajili ya watu wa kariba mbalimbali. Kuna mikopo ya kina mama, kuna mikopo ya vijana, lakini pia kuna mikopo ya walemavu.
Okay.
Hivyo basi kama mimi nikiwa diwani, nitahakikisha nitakapoingia katika mamlaka haya ya udiwani kwenda kusimamia zile changamoto ambazo zinawakabili wanashangani, lakini kwenye swala la mikopo kwenda kufuatilia wananchi kuhakikisha zile fedha alizozileta mama zinawafika moja kwa moja.
Naam. Okay. Mheshimiwa diwani mtarajiwa, umetuambia vipaumbele vyako, umewaambia wananchi wanaokutazama kufuatilia kupitia SNADAREAL- Tv kwamba wewe pindi utakapopigiwa kura watarajie mambo kadha wa kadha, na umewaahidi.
Ndio. Ndio.
Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeona mwaka 2020, mwaka 2020 mpaka mwaka 2025 utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi imefanyika kwa kiasi kikubwa na utekelezaji umefanyika kwa ufanisi.
Ndio.
Sasa wewe una yapi ya kuwaambia Watanzania na wananchi wa Mtwara kwa ujumla kwa kuelekea kumpigia Dr. Samia Suluhu Hassan kura?
Nashukuru ndugu mtangazaji, ni watoe hofu na mashaka Watanzania waendelee kuwa na imani kubwa waliokuwa nayo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwani ni rais ambaye anatosha, ni rais ambaye sisi Watanzania unaweza ukawa na ushuhuda kwa mambo mbalimbali ameyatekeleza, miradi mingi.
Naam.
Halikadhalika naweza nikasema watu wa Tanzania ni wakarimu, wamemwonyesha mama ukarimu na mama ametuonyesha ukarimu, lakini mama ni mchapakazi, mchapakazi anachapa kazi.
Naam.
Kwa sisi Watanzania tuko tayari kupiga kura ifikapo Oktoba 29, kwani imani yetu kubwa kwa Mama Samia si kwamba anaingia mpya, hapana, ameyafanya na utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha Mapinduzi ameufanya kwa asilimia nyingi sana. Kwa hiyo tuonyeshe imani kubwa, lakini pia watu wajitokeze wampigie kura mama yetu Samia Suluhu Hassan, ziwe kura za kutosha. Nizungumze kuhusiana na watu wa Mtwara.
Okay.
Sisi watu wa Mtwara, mheshimiwa mtangazaji, tuna ushuhuda wa kutosha sana. Mama yetu ametuelekeza kwenye mambo mengi kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sisi watu wa Mtwara ni wanufaika wakubwa sana, kwani tuna uwekezaji umefanyika na serikali ya Mama Samia wa bandari.
Okay.
Fedha nyingi zimetumika kwa uwekezaji wa bandari ya Mtwara, na hivi sasa, ndugu mtangazaji, miaka ya nyuma tuna zao letu la korosho lilikuwa linasafiri kwa njia ya barabara, lakini vilio vya Watanzania Mama Samia akavisikia, vilio vya Wanamtwara mama akavipokea, akatoa amri itumike haraka sana bandari ya Mtwara. Hivyo ndugu mtangazaji, hapa ninapozungumza tuna mwezi mmoja tu kuelekea kwenye msimu wa korosho ambao utakuwa mwezi wa 10.
Okay.
Tunatarajia mwaka jana tumetumia bandari ya Mtwara kusafirisha, pato limeongezeka katika halmashauri yetu, lakini pato limeongezeka katika mkoa wetu, makusanyo yamekuwa makubwa. Haya ni mambo ya ushuhuda. Hata mimi na wewe tukienda katika bandari utajionea kumeongezewa vitendea kazi vya kutosha vingi sana. Makasha ilikuwa changamoto kwa maana ya kontena kuhifadhia makorosho. Kontena za kuhifadhia korosho zimekuja, ziko nyingi za kutosha, kazi imefanyika smoothly, wanunuzi wa korosho hawakulalamika hata kidogo. Lakini ndugu mtangazaji, zao la korosho mama ametoa pembejeo, pembejeo zimewafikia wakulima mmoja mmoja na wametosheka kwa viuatilifu, dawa za pembejeo hizi za kilimo kwa maana ya mikorosho.
Okay.
Na uongezekaji wa zao la korosho umekuwa mkubwa kwa sasa hivi. Sisi watu wa kusini tulikuwa tunazalisha korosho takriban tani 100,000 200,000, lakini mpaka mwaka jana kwa rekodi za bodi ya korosho ni zaidi ya tani 500,000.
Naam.
Ndugu mtangazaji. Kwa hiyo utaona zile changamoto mama amezifikia kwa namna gani.
Naam.
Kwa hiyo tumeongeza uzalishaji wa zao la korosho, lakini pili, zao la korosho limekuwa na bei nzuri. Tumepata sisi wakulima huku wa kusini wa Mtwara tumepata bei nzuri ambayo wakulima wananufaika, wanafurahi, na pembejeo ziko za kutosha. Halikadhalika na mwaka huu tunaona hali ni nzuri, pembejeo zimewafikia wakulima kwa asilimia kubwa sana, na wakulima wanashukuru. Hata wewe ukifanya research yako huko vijijini, ukienda kuwauliza, zao la korosho limekaa stable sasa hivi.
Naam. Okay.
Yaani wakulima wanapata mazao kwa uhakika, viuatilifu vinafika kwa wakati, vifungashio kwa maana ya gunia ziko nyingi. Kwa hiyo tutake nini wa Tanzania? Bahati ndo mama katuletea na Mungu ndo amemleta mama.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tunashukuru, na niwape tu taarifa wanamtwara, na mama kama huko anatusikia asiwe na wasiwasi, atapata kura za kutosha. Kuna lugha ya Kimakonde huku inaitwa kura za kumbamba ndija.
Kura za kumbamba ndija.
Kura ni za kishindo, yani unatia katika gunia au katika ndoo mpaka zinamwagika. Mama, kura hizi za kumbamba ndija Mtwara umezipata.
Kumbamba ndija. Naam.
Oktoba 29 tunatiki kwa Mama Samia. Oktoba 29 tunatiki kwa wabunge wote. Oktoba 29 kwa madiwani wote wa CCM, pamoja nikiwa na mimi diwani mteule wa kata ya Shangani.
Pamoja na wewe. Okay. Sasa kwa kuhitimisha, nashukuru sana kwa namna ambavyo umefafanua kwa weledi mkubwa sana.
Naam, ndugu mtangazaji. Ndio.
Wananchi wa kata ya Shangani hapa halmashauri ya manispaa ya Mtwara Mikindani.
Ndio. Mtwara Mikindani.
Sasa wao kama wao wewe kwanza umewaambia vipaumbele, umewahakikishia, lakini sasa uongozi wako utakuwa ni wa namna gani?
Ndugu mtangazaji, uongozi, kiongozi bora ni yule anayejenga daraja kuunganisha watu, lakini kiongozi ambaye si bora anayevunja daraja kufarakanisha watu.
Naam.
Mimi nitakuwa kiongozi bora si kwa maana ya kwamba kufarakanisha watu, nitakuwa kiongozi bora kuwaunganisha wana Shangani, lakini wana Mtwara kwa ujumla. Wao wamenichukua mimi kama dhamana ya kuwa diwani. Nitakuwa diwani ambaye wanaweza kunifikia kwa muda wowote, Iwe msiku, iwe mchana, iwe jua, iwe mvua, simu ziko on, ziite tu na niko tayari kwa matatizo yao 24/7 wanasema.
Na 24/7 wanasema.
Kwa hiyo mimi ni kiongozi ambaye nitakuwa ninawafikia wananchi, lakini si kiongozi ambaye nitakaa kusubiria matatizo ya wananchi.
Naam.
Nitayafata huko waliko matatizo. Huyo ndio kiongozi anayepaswa kwa sasa hivi, na ili uendane na kasi ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lazima uhakikishe unawafikia Watanzania wake, vinginevyo mama hatokuelewa.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo sisi tuwaondoe hofu tu wale wana Mtwara kwamba madiwani tumeingia, lakini wanashangani wao wasiwe na mashaka kabisa kwamba diwani wao ni diwani wa kawaida sana, ni very low profile, hana mambo mengi, ni diwani ambayo wewe ukiniambia jambo lako mimi nalifeel kama la kwangu. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, wanashangani wamepata jembe, jembe, jembe hasa jembe kweli kweli.
Naam. Jembe. Hongera sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Okay, mpaka hapo ndio tamati ya mahojiano yetu. Mimi ni John Hassan, ripota wako wa nguvu wa SNADAREAL- Tv kutokea pande za Mtwara.